Yes, habari kubwa mchana huu mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Urusi imeendelea na mashambulizi nchini Ukraine. Wanasema Urusi imeendeleza mashambulizi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Ukraine. Lakini rais wa Urusi Vladimir Putin aliye ziarani nchini China amesema nchi yake haina mpango wa kudhibiti mji muhimu wa Kharkiv, lakini wanalenga kuunda eneo la kiusalama kwa nia ya kulinda Urusi. Rais Zelensky wa Ukraine amesema hii leo kuwa shambulio la ardhini lililoanzishwa na Moscow wiki iliyopita katika eneo la Kharkiv linaweza kuashiria hatua ya kwanza ya Urusi katika mashambulizi mengine zaidi, na kusema wanahitaji ndege za kivita 100 ili kukabiliana na Urusi. Kulingana na takwimu iliyotolewa katika taasisi ya utafiti wa masuala ya vita ya ISW, kati ya Mei 9 na 15 mwaka huu, vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuchukua udhibiti wa karibu kilomita 278 za mraba, ikiwa ni mafanikio yao makubwa zaidi katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Kule Marekani tunaambiwa nchi hiyo imeonya kuhusu uwezekano wa mashoga kushambuliwa. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeonya raia wake walio wageni kuhusu uwezekano wa mashoga na matukio ya jamii hayo kushambuliwa na watu wanaochochewa na makundi ya kigaidi. Taarifa hii inawataka Wamarekani kuchukua tahadhari wanaposafiri bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi au kutaja vitisho vinavyoongezeka dhidi ya jamii ya LGBTQ. Hivi karibuni baadhi ya nchi zimepitisha sheria kali dhidi ya mashoga. Mwezi uliopita bunge la Iraki lilidhihirisha kabisa sheria ambayo itatoa adhabu kali kwa mashoga na watu waliobadili jinsia huko mahakamani. Na katika kule Uganda tunaambiwa kwamba nchi hiyo pia nayo ilipitisha sheria inayotoa hukumu ya kifo kwa vitendo vitakavyotajwa kuwa ni ushoga uliokithiri. Pia pale pale Marekani tunaambiwa aliyemshambulia mume wa Nancy Pelosi amehukumiwa miaka 30 jela. Mahakama nchini Marekani imemhukumu miaka 30 jela mwanamume mmoja aliyemshambulia kwa nyundo mume wa aliyekuwa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi. David DePape alipatikana na hatia mwaka jana kwa kuingia kinyume cha sheria kwenye nyumba San Francisco na kumshambulia Pauline katika shambulio la kutisha lililonaswa na kamera za usalama. Tukio hilo lilifanyika mnamo mwezi Oktoba mwaka wa 2022. Awali waendesha mashtaka walikuwa wameiomba mahakama ya shirikisho huko San Francisco kumhukumu bwana huyo kifungo cha miaka 40 jela. Watu wengine ambao mshtakiwa huyo alikiri kutaka kuwashambulia ni pamoja na gavana wa California pamoja na mtoto wa rais Joe Biden Hunter na mwigizaji Tom Hanks. Pia kule Sudani tunaambiwa nchi hiyo ya kusini mwa Sudani kupata mkopo wa dola bilioni 13 kutoka UAE. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema Sudani Kusini inakaribia kupata mkopo wa dola bilioni 13 kutoka kwa kampuni iliyopo katika Umoja wa Falme za Kiarabu wa UAE. Hayo yanataarifiwa licha ya matatizo ya nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta kushindwa kudhibiti madeni yatokanayo na akiba yake ya mafuta. Jopo hilo la wataalamu limesema katika ripoti yake kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba hati za mkopo ilizopata nakala yake zinaonyesha makubaliano kati ya Sudani Kusini pamoja na kampuni ya Hamadi bin Khalifa na ambao utakuwa ni mkopo mkubwa zaidi kuwahi kutolewa. Ujumbe wa UAE katika Umoja wa Mataifa haukuzungumzia chochote kuhusu makubaliano hayo na kusisitiza kuwa kampuni hiyo ni ya watu binafsi. Kulingana na mamlaka ya Marekani inayohusika na masuala ya nishati, Sudani Kusini ilizalisha mwaka jana wastani wa mapipa 149,000 ya mafuta. Wakati huo huo, kule nchini Kenya tunaambiwa mafuriko ya Kenya, KHRC imewashtaki mawaziri watatu kwa uzembe. Tume ya haki za kibinadamu nchini Kenya KHRC imethibitisha siku ya jana kuwa imewashtaki maafisa watatu wa serikali kwa uzembe na kushindwa kuwalinda waathirika wa mafuriko nchini humo. Kelly Maleya, wakili wa KHRC, ameliambia shirika la habari la Ujerumani DPA kwamba waliwasilisha kesi hiyo mahakamani siku ya jana Ijumaa na kwamba wamewashtaki Kithure Kindiki, waziri wa mambo ya ndani, Soipan Tuya, waziri wa mazingira, na Alice Wahome, waziri wa ardhi.
Mwanasheria mkuu Justin Muturi ni miongoni mwa watu wanaohusishwa pia katika kesi hiyo inayolikabili pia shirika la reli la Kenya na mashirika mengine kadhaa ya serikali. KHRC imesema baadhi ya madhira pamoja na vifo vimeongezeka na kuepukika, vingeweza kuepukika ikiwa mamlaka ya hali ya hewa ya Kenya ya KMD ingechukua hatua ya kutoa tahadhari ipasavyo. Tume hiyo ya haki za kibinadamu imesema kwamba inapambania kupata waraka kutoka kwa mahakama hiyo ili kuishindikiza serikali kutoa msaada wa haraka wa kibinadamu pamoja na fidia kwa wahanga wa mafuriko hayo yaliyosababisha vifo vya watu karibini 257. Mbali na idadi hiyo ya vifo, anakuambia kulishuhudiwa pia uharibifu mkubwa wa mazingira ikiwa ni pamoja na maporomoko ya udongo, uchafuzi wa vyanzo vya maji na kadhalika. Kumeripotiwa pia mlipuko wa 4 wa kipindupindu ambao umethibitishwa na shirika la Msalaba Mwekundu la Ujerumani. Wanasema Mayela amesema msimamo wetu ni kwamba watendaji wa serikali walishindwa katika wajibu wao na hivyo ndio kesi tuliyoianzisha mahakamani. Kulingana na taarifa ya ofisi ya Umoja wa Mataifa kuratibu misaada ya kibinadamu, mvua kubwa na mafuriko vinavyoshuhudiwa tangu mwezi Machi vimesababisha uharibifu mkubwa katika mataifa ya Kenya, Tanzania, Burundi, Somalia, Rwanda na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Dhoruba wakati wa msimu wa mvua sio jambo geni, lakini mwaka huu mvua kubwa zimeshuhudiwa kutokana na aina fulani ya mfumo wa hali ya hewa wa El Nino. Wataalamu wanasema kwamba mabadiliko ya hali ya tabia nchi yamechochea pia hali hii ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara. Na rais wa Ghana amesema kwamba Senegali isaidie kutatua mizozo ndani ya ECOWAS. Rais wa Ghana Nana Akufo amemtaka mwenzake wa Senegali Faye kutumia utashi wake wa ndani ya jumuiya ya ECOWAS ili kusaidia kutatua mizozo iliyopo. Rais Akufo anakuambia pamoja na Faye amemtaka Faye kusaidia kutatua mzozo kati ya jumuiya ya kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS na mataifa ya Niger, Burkina Faso pamoja na Mali. Mataifa hayo matatu yalitangaza mnamo Januari mwaka huu kujiondoa kwenye jumuiya hiyo baada ya kuchukulia hatua ya kusitisha kutokana na mapinduzi ya kijeshi. Rais Faye amewasili katika mji mkuu wa Ghana Accra mapema leo hii asubuhi baada ya kumtembelea rais wa Nigeria Bola Tinubu. Rais Faye amesema jumuiya ya ECOWAS ambayo Tinubu ni mwenyekiti wake inapitia wakati mgumu, lakini bado kuna matumaini. Nigeria pamoja na Senegali zimeahidi kukuza demokrasia katika eneo la Afrika Magharibi.